Katika nchi ya Israeli alikuwepo kijana mmoja mwenye bidii na mchapakazi aliyeitwa Gideoni. Nchi yake ilikuwa na changamoto mingi kwa sababu maadui wao Wamidiani walikuwa wakiwanyanyasa. Kila mara walikuwa wakiiba mazao na wanyama wao. Hii ilitendeka kwa sababu Mungu alikuwa amewatenga kwa vile walisusia kufanya maagizo yake. Siku moja jambo la kushangaza lilitokea. Wakati Gideoni alikuwa amejificha na kupiga ngano mahali pa kutengenezea divai, Bwana alimtokea na kusema.
Bwana yupo pamoja nawe, shujaa hodari.
Gideoni alishangaa na kusema.
Mimi shujaa hodari? Inawezekana vipi? Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja na sisi, mbona mambo haya yametupata?
Bwana akamtazama akasema.
Enenda kwa uwezo wako, ukawaokoe Waisraeli kutoka kwa Wamidiani.
Naye Gideoni alishangaa na akajibu.
Nitawaokoa Waisraeli kwa jinsi gani? Familia yangu ni maskini zaidi katika kabila letu, na mimi ndiye mdogo zaidi katika familia yangu.
Malaika alitabasamu na kusema.
Bwana amekuchagua wewe kuwaokoa Waisraeli kutoka kwa mkono ya Wamidiani. Enda katika nguvu ulizo nazo, nitakuwa pamoja nawe.
Gideoni aliogopa lakini alifurahi. Alitaka kuhakikisha ni Mungu anayesema naye, kwa hivyo aliomba ishara. Alitayarisha sadaka ya nyama na mkate, na malaika alipoguza kwa fimbo yake, moto ulitoka kwenye mwamba na kuteketeza sadaka hiyo. Hapo ndipo Gideoni alijua kwamba Mungu alikuwa kweli pamoja naye. Gideoni alikusanya jeshi la kupigana na Wamidiani, lakini bado alihitaji uhakikisho zaidi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo aliomba ishara nyingine. Akamwambia Bwana, ikiwa wewe utawaokoa Waisraeli kwa mkono wangu, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja na nikipata umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikawa kavu, basi nitajua utawaokoa Waisraeli kwa mkono wangu. Na kama alivyoomba ikawa hivyo. Tena Gideoni akamwambia Mungu, sasa naomba ngozi ikawa kavu na umande uwe juu ya nchi. Naye Mungu akafanya hivyo. Sasa Gideoni alijua kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Gideoni alikusanya wanaume 32,000 ili kupigana na Wamidiani, lakini Mungu akasema.
Una watu wengi mno. Ukishinda na wengi, watu wanaweza kufikiri umejiokoa wenyewe. Waambie wale wanaogopa waende nyumbani.
Kwa hivyo wanaume 22,000 waliondoka, 10,000 walibaki, lakini Mungu akasisitiza na kusema.
Bado kuna wengi mno. Washushe kwenye maji, nami nitawajaribu huko. Kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake, kama vile arambavyo mbwa, mwambie asimame kando. Na wale watapiga magoti na kunywa maji pia wakae kando.
Walioyaramba maji wakiyapeleka kwa mkono mdomoni walikuwa 300. Bwana akamwambia Gideoni.
Kwa watu hawa 300 nitaleta ushindi.
Mungu alimpa Gideoni mpango mzuri. Aliwagawanya watu wake 300 katika makundi matatu. Kila mtu akapewa tarumbeta, chungu tupu na mwenge ndani ya chungu. Usiku walizunguka kambi ya Wamidiani. Kwa ishara ya Gideoni walipiga tarumbeta, wakavunja chungu, wakapiga kelele na kusema, upanga kwa ajili ya Bwana na Gideoni. Watu wa Midiani waliogopa na kuchanganyikiwa. Walidhani jeshi kubwa lilikuwa linawashambulia. Walianza kugeuziana na kukimbia. Gideoni naye na watu wake waliwafukuza na kushinda kwa ushindi mkubwa. Amin. Hadithi hii inatufundisha kwamba hakuna jambo kubwa au ndogo mbele za Mungu. Mungu anaweza tumia watu wowote au hata mtu mmoja ili kuleta ushindi unaoliinua jina lake. Amina.